Bibi ulioniuliza kama nimepata mke wangu. Mimi siangalie mke. Mimi naangalia hapa nyoka. Ndicho kilichonileta hapa. Na kama ndo mnahama kuondoka hapa ili mumkimbie huyo nyoka, mtaweza kufanya chochote. Zaidi hapo mtapokwenda mtaenda kufa bure. Cha msingi naomba turudi ndani ili tupende wape mbinu jinsi ya kuja kumkamata huyo nyoka na kumkamata tumweke yake. Umeelewana?
Ah, mganga moto hapana. Yaani turudi tena ndani tukapambane na ule nyoka. Hivi unajua kwamba ule nyoka anaishi humu ndani?
Mimi nimekwambia hivi, narudi humo humo ndani na tunaenda kupambana na huyo nyoka humo, kama yupo humo ndani, kama katoka humo ndani, pambana katika kijiji. Hiyo ni kazi ya nyoka. Na nikitizama hata kwenye kioo changu kuna kijana ambaye nilikuwa najitahidi kumtetea, lakini alinikimbia. Lakini nikitazama amekuja kufia kwenye kijiji. Na kimbele mbele mama, na kimbele mbele baba, na kimbele mbele mama, na kijini nyoka bubu, na kijini mtu baba.
Wewe mume wangu pia hapo tuzuru.
Wewe swala la kuniita mumeo naomba uishie hapo hapo. Kama ulikuwa unathamini una mume, kwa nini uliamua kukimbia? Huku ulipokimbilia na utafute mwanaume. Naomba tulini ndani. Changamkeni. We na kimbelembele mama, na kipolepole mama, na kipolepole mama we, na kipolepole mama. Hatua yako na hatua yangu zinafuatana. Ukitoa ugororo wako naweka mguu wangu. Nawe kama unaweza kunifuatilia, kama unanisikia, nikitoa unyoyo wangu weka mgururo wako, alafu tukutane sasa. Kama ulishindwa mwanzo kuukanyaga moto, sasa huu hapa sasa hivi lazima upagawe. Na kimbele mbele dada.
Ai, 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 nyoka mtuyo. Ai, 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 nyoka mtuyo.
Hebu niambie kwanza mke wangu, hivi kwa nini ulinikimbia kule kijijini na kukimbia kijiji kitapita? Umepata bwana huko ndo kakuleta, afu unajifanya tu ulikimbia.
Baada ya kuona baada
Mwenyekiti, kuna watu pale na
We mganga moto hapa kwangu umekujaje? Yamekushinda huko kijijini, umemkimbia nyoka na wewe ndio dokta wa kijiji unakuja kuniletea balaa hapa kwangu. Kwa nini?
kwanza mwenyekiti, nikwambie kitu kimoja. Mimi sijakuja kuongeza wingi, bali nimekuja kupunguza huo wingi uliokuwepo hapa.
Una lolote wewe, ulikuja afu ukaondoka, kilichokurudisha tena nini hapa?
Mwambie huyo.
Nilikuja na nikaondoka kwa sababu maana ninapotega matema yangu lazima nitafute njia anazopita yule nyoka. Na yule nyoka kwa imani alikuja mpaka kwenye hii nyumba.
Sasa wewe hapo na huyo mkeo munafanya nini kwenye mji wangu mimi bila taarifa yoyote? Munafanya nini?
Mheshimiwa mwenyekiti, kwanza kwa kuwa na kuheshimu sana, kweli hii ni nyumba yako na umejenga vizuri, nashukuru kwa hilo. Lakini kubwa, kipindi mimi nimeenda kupambana, huyo mke wangu narudi sijamkuta, afu nakuja kumkuta kwenye eneo lako. Sasa hapa ninakuwa na mashaka mashaka, na ndio maana nikakuita hapa nje.
Ehe, hapo hapo kwanza, huyu mkeo ana mtindo wa kuchunguza mambo ya mwanawe. Kwa nini? Ina maana hataki mkwe?
We mke wangu,
Abe mume wangu.
hilo linalozungumzwa ni sahihi kweli? Na kama unamchunguza mtoto na kati mtoto ameshakuwa, unataka tusipatwe wakwe?
Hapana, sijamchunguza mume wangu. Ameni nani vibaya, ameninukuu vibaya.
Hiyo sio tabia nzuri. Na pia mwenyekiti, hata mimi kama baba nahitaji kuwa na mkwe. Kama nyoka huyo.
Yuko wapi? We mganga moto, huna lolote, nyoka kakushinda kumtoa, unakuja kunijazia wingi, kunimalizia ugali wa muhogo wangu. Uondoke hapa.
Sawa mwenyekiti, Mimi nimekuelewa, ila nataka nikupe jambo moja. Yule nyoka leo ndio mwisho wake, maana nimepita huko pote nilipopita na nimegundua kwamba anacheza sana na mitaa hii ya nyumbani kwako.
Wewe ni muongo bwana, kila siku maneno yako haya toka kijijini kule. Unamtoa wakati mwenyewe kakushinda. Bwana tuondoke, huwa anatuchelewesha, nataka tuuliwe hapa. Eti tufie hapa au?
Hebu subiri kwanza. Unajua huyo safari yetu kashaitia nuksi. Hii safari kaitia nuksi, sijui ana wivu, sijui kitu gani kinamsumbua. Sasa ipo hivi, umesema leo unaweza ukamtoa, si ndio?
Ni kweli mwenyekiti, leo nina uwezo wa kumtoa huyo kiumbe.
Tuondoke bwana, huyo hawezi.
Naomba uwe makini sana. Nitapambana usiku uwe wa leo kuhakikisha kiumbe hiko na kikamata. Uwe umekuwepo, uwe haujakuwepo, ila wananchi wako ndio watakuja kukupa taarifa kwamba nyoka huyo.
Basi sawa, ila kuna jambo moja. Wakati unaifanya hiyo kazi, sisi hatutokuwepo.
Sawa.
Asije baadaye akakushinda nguvu akaja kutuletea matatizo.
Ya ajabu ya kwenye kijiji hiki na nyoka amekuja hapa hapa. Hata mchana niliwakuta wasichana hapo wakiondoka, na niliwaambia kwamba dada yako tayari ameshamaliza. Kwa hiyo lengo la kuona hili, kuna kijana ambaye nilikuwa namsaidia, huyo ndiyo aliyekimbilia katika kijiji hichi.
Hapana, dada yako amemalizwa. Hapana, mimi narudi, turudi.
Ai, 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 nyoka mtu huyo. Ai, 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 nyoka mtu huyo.
Nikiangalia anga limetulia, ila mke wangu, naomba uache masiara siku ya leo.
Sawa.
Ulivyonikimbia sitaki na leo nikimbie tena, tumeelewana? Hapa ni kufanya kazi mwanzo mwisho. Naanza uoga sasa, andaa useme. Ewa. Wewe umemwona bwana na umemwona kaja, wewe umemwona mama na umemwona kaja, wewe umemwona wapi na umemwona kaja, mama umemwona wapi na umemwona kaja, wewe umemwona wapi na umemwona mwaga mwaga umemwona wapi, wewe umemwona mwaga, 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 wewe umemwona mwaga na umemwona mwaga, wewe mama umemwona mwaga, wewe umemwona mama, umemwona mwaga, wewe oh jamani, kaja wewe kaja na mwenyewe kaja wewe si kama ah. Naomba andaa poza haraka sana. Mbona unapoa poa wewe? Ah. Nikiwe kitambaa tena. Ah. Ah. Wewe Najati, si unajiona wewe mpambanaji kweli? Haya, shuka sasa nikuone. Njoo hapa. Ewa. Kimbia haraka kaniletee poza. Changamka kalete poza. Olele mama gwe, olele olele mama gwe, mama gwe, mama gwe, olele olele mama gwe, mama olele mama, mama olele mama gwe, olele olele mama gwe, mama olele mama, olele olele mama gwe, olele olele mama gwe, olele mama gwe, olele. Hivi kwa nini unajifanya wewe mjanja sana jamani? Eh?
Nimekukimbiza kule, umekimbia, umekuja huku, bado unataka kuendeleza kuua watu au? Eh, sasa leo.
Nahisi kama machozi yanadondoka, twashindwa kuyafuta. Tatizo yetu sisi tukampeleke nani? Na lini tutapata njia ya kuishi kwa amani? Hivi kweli nyoka yule ndo wanafanya sisi tunakosa amani? Ajali kijana mchana wala mzee, huku yani huku marufuku kwenda kisimani peke yako, huku huku marufuku wewe. Ai, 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 nyoka mtuyo. Ai, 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 nyoka mtuyo. Ah, nyoka mtuyo. Ah, nyoka mtuyo. Huyu nyoka mtu anaufahamu, hakuna utachofanya kijui. Hata uende kwa mganga hapana, hapana. Hata uende kwa mjumbe muhibu, hapana, hapana. Hata tuende kwa mwenyekiti Kibuyu, hapana, hapana. Hata tuende kwa mizimu, hakuna shujaa aliyeweza.